Katika ibada hiyo, mamia ya wananchi walifurika katika viwanja hivyo, huku mzazi wa marehemu akipungia mkono huku akiwa anaonekana kuwa na majonzi makubwa, ambapo mamia ya wananchi walishindwa kujizuia na kuanza kilio, huku wengine wakizimia baada ya mwili wa marehemu Steven Kanumba kuwasili katika viwanja hivyo ukiwa umebebwa na wasanii wenzake. Akiwa ameambatana na viongozi waandamizi wa serikali, mke wa rais Mama Salma Kikwete, makamu wa rais aliweza kuaga mwili wa marehemu Steven Kanumba mbele ya umati mkubwa wa wananchi, wakiwemo marafiki wa marehemu kutoka nchi za nje, ambapo askofu mkuu wa kanisa la African Inland Diocese ya Mashariki na Pwani akiwataka wananchi kumwenzi Kanumba kwa kufuata nyayo zake na kujitahidi kutenda mambo yatakayokumbukwa na watu watakaobaki nyuma siku za usoni.
Endelee kuishi katika nafsi za wale tutakaowaacha nyuma. Na kwa halaiki ya watu hawa waliofika mahali hapa, wote tunaweza kukubaliana ndugu yetu Steven Kanumba ameacha kitu nyuma yetu, kitu ambacho kitaendelea kuishi hata ya yeye baada ya kulala. Maana wote tuliofika hapa ni mashahidi wa ukweli huo ya kwamba kuna kitu kimeachwa nyuma na mpendwa wetu huu.
Akiwasilisha salamu za serikali, Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi amewataka vijana kujituma na kujiamini kuwa wanaweza kutenda mambo yatakayoweza kuwaletea maendeleo na taifa lao kwa ujumla, ambapo amesema serikali imeanza mchakato utakaowezesha kuleta tija na maslahi ya wasanii.
Ni wazi kwamba kilichotushtua kuliko vyote ni kifo cha mapema, miaka 28. Lakini maumivu haya yameongezwa na ukweli kwamba amefanya kazi kubwa katika tasnia ya filamu katika nchi yetu. Leo mamilioni ya Watanzania wanafuatilia msiba huu. Wanafuatilia si kwa sababu Kanumba alikuwa rais, si kwa sababu Kanumba alikuwa mbunge, si kwa sababu Kanumba alikuwa diwani, ila ni kwa sababu Kanumba alijitambulisha na Watanzania kwa kazi kubwa ya sanaa aliyoifanya.
Ni kweli Steven Kanumba hatunaye leo, lakini ukweli utabaki kuwa Steven Kanumba atabaki kuishi na sisi daima, kwa sababu filamu zake nzuri zilizovuka kimataifa zitazidi kuonekana na zitazidi kuweka kumbukumbu katika akili yetu na mioyo yetu, jinsi ambavyo ameweza kukanya familia, kukanya maadili na kuongoza watu katika filamu zake, itabaki hivyo siku zote.
Sisi kama Shirikisho la Filamu Tanzania tunasema tumempoteza komando hodari katika tasnia ya filamu Tanzania. Kanumba alikuwa balozi pekee katika tasnia ya filamu Tanzania ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri nje ya nchi hii. Mchango wake kama shirikisho tunautambua, uwezo wake tunautambua. Ametangaza nchi kimataifa, ametangaza lugha yetu ya Kiswahili. Shirikisho kama shirikisho tunasema kwamba tumempoteza mtu muhimu sana katika tasnia.
Baadhi ya wananchi waliohudhuria ibada hiyo wamelalamikia maandalizi ya mazishi ya msanii huyo baada ya kukosa fursa za kuaga mwili wa marehemu Steven Kanumba kutokana na wingi wa watu na vurugu zilizojitokeza, hali walioambiwa wajipange barabarani kuelekea makaburi ya Kinondoni.
Ni mtu ambaye ni pendo la watu wengi, kila mtu anampenda huyu mtu. Sasa tulivyokuja tumaini letu ni kwamba tutamshuhudia, lakini hatukuwahi. Kama hivyo watu wanasukumana, tuliobahatika kuona jeneza lake ndio hivyo tumeumia.
Walisema tutaaga hapa, lakini matokeo yake naona imekuwa ni vurugu, kumekuwa na vurugu, vurugu, vurugu mtindo mmoja. Sasa hii inatoa fundisho gani? Hii haileti fundisho kwetu hapa, na hasa ukiangalia mtu maarufu kama huyu, itakiwa kuanzia jana waandae. Itakiwa kuanzia kama jana waandae kwamba kuna wangeweka sehemu nzuri ya kuweza watu kuaga vizuri yani.
Aidha, katika mazishi hayo wananchi wamelazimika kupanda juu ya miti na wengine juu ya ukuta wa uzio wa makaburi ya Kinondoni ili kuweza kushuhudia mazishi ya msanii huo, hali iliyosababisha miti na upande mmoja wa uzio kuanguka, jambo lililohatarisha maisha.
Baadhi ya waombolezaji katika viwanja vya Leaders wamesema wameguswa na msiba huo kutokana na upendo na uwezo mkubwa wa marehemu katika kuigiza filamu.
Basi kwa upendo wake tu, yaani tumemzoea kwa upendo, kwa upenzi yani. Ndugu na ambao sio mpaka mzaliwe tumbo moja, yani upendo tu.
Kwanza alikuwa mcheshi, alafu picha zake alikuwa akiact, inaonekana kama ni picha za ukweli wala sio usanii hivi. Kwa hiyo tumeguswa sana, yani hatuamini mpaka tutakapomwaga ndio tutajua kweli amefariki.
Katika tukio lingine, umati mkubwa wa watu nao walionyesha hisia zao wakishinikiza mwili wa marehemu Steven Kanumba kuzikwa kesho ili kuwezesha watu wengi kuaga, ambapo kutokana na kushindwa kupata nafasi ya kuaga hali ilikuwa hivi.
Analia kwa sababu inamuuma. Inauma sana kwa Kanumba jamani. Hakuna mtu asiyemjua Kanumba. Mimi nakataa. Tunataka tumuone msanii wetu tumuage. Kwa nini wanatunyima kumuona?
Baadhi ya waombolezaji walijeruhiwa na wengine kushindwa kujizuia na kuanza kulia, ambapo katika hospitali ya Mwananyamala nako baadhi ya waombolezaji walieleza kilichowakuta na kufikishwa katika hospitali hiyo.
Wakati tunaenda makaburini, kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wamenizonga. Hasa wakati tunatembea nikahisi kabisa kwamba nakosa pumzi kwa sababu ilikuwa ni jua kali, joto. Nikaambia wale watu niliokuwa nao, nikaambia naombeni mnipe pumzi, nakosa pumzi, nipeni hewa.